Bana, hivyo ndivyo ambavyo dakika 90 zimetamatika na karibu sasa tufanye uchambuzi baada ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kukubali kipigo cha mabao 2-1. Mambo ni mazito kwelikweli kwa Simba. Mechi zote mbili za awali hatua ya makundi wamekubali kipigo, si nyumbani wala si ugenini. Simba amekutwa na nini? Basi ungana nasi bwana Sako kwa Bako ili uweze kuselelea matangazo jadili kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile. Niko naye Chief anatuambia kwa nini Simba wamekubali kuwa mdebwedo kiasi hiki. Chifu, uko vizuri bwana?
Mimi niko vizuri kabisa.
Simba nyumbani na ugenini wamekubali kupoteza mchezo.
Nafikiri mimi kwa naweza nikasema kwamba ni business as usual.
Okay.
Ni biashara ya kawaida, ni kitu cha kawaida kwa sababu toka mwanzo nilizungumza.
Ndio.
Unapozungumzia michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hii ni michuano mikubwa ambayo ina heshima yake na inatakiwa uwe na wachezaji ambao kwanza wana experience, lakini ambao watakuwa na uzoefu na ukomavu wa kuweza kufanya vitu ambavyo wakati mwingine vinakuwa ni nje ya plani ya mwalimu.
Ndio. Yes. Yeah. Bila kabisa kabisa.
Sasa nikuulize kitu kimoja.
Yeah.
Hatua ya makundi barani Afrika, timu 16 bora za Afrika zinashiriki kukiwa kuna makundi manne ili kuweza kupata timu nane ambazo zitakwenda robo fainali.
Ndio. Yeah.
Sio kwa kudharau, sio kwa kubeza.
Yeah.
Je, unaamini kwamba kwa muda ambao ameanza kucheza Nangu pale JKT mpaka siko Simba anatosha kwenda kuwa ni beki namba 1 klabu ya Simba katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika?
Yeah.
Yaani unakwenda kwenye hatua ya makundi klabu bingwa Afrika, unakwenda kucheza na mabingwa wa nchi nyingine, unakwenda kumtegemea mlinzi wako wa kati Wilson Nangu.
Yes.
Je, Yakubu golikipa wa Simba kwa level yake aliyokuwa nayo mpaka saizi anatosha kwenda kwa golini na kwenda kucheza Simba ili iweze kupata alama 18 katika hatua ya makundi ya michuano hii?
Yeah.
Je, Morris Abraham anaweza akawa ndio key player wa timu katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika?
Yes.
Kwa hiyo katika level hii ndio unakwenda kumtegemea aweze kwenda kukupatia matokeo. Je, Salim Mwalimu anaweza kwenda kuwa ndio main striker kumtegemea kwenye kikosi chako ili ukapate matokeo ya klabu bingwa barani Afrika, whether iwe nyumbani au iwe ugenini?
Ndio. Ugenini.
Unaelewa? Sasa kama utapata majibu ya hayo maswali utagundua kwamba they are not serious kwenye hii michuano, na walichukulia ile yale kwamba tuna capacity, tuna uwezo wa kupata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tumetengeneza kama ndio ngome yetu, na kwa Mkapa hatoki mtu.
Yes. Yeah.
Lakini pia tumekuwa tuna tabia ya kuingia katika hatua ya makundi na kuingia robo finali. Kwa hiyo waliingia sio kwa kufanya analysis, waliingia kwa kubebwa na experience na matokeo ya nyuma bila kujua kwamba soka la kisasa limebadilika. Kwa hiyo hiki ambacho wanachokipata ndio kitu ambacho wanastahili kukivuna kutokana na investment walichokiwekeza, end product yake ndio hii.
Yeah.
Watu watakuwa tu wanajaribu kuzungumza maneno maneno na nini kuweza kupamba na kulemba, lakini Stade Malien ni timu ya kawaida ambayo Simba angekuwa katika ubora alikuwa anatakiwa aweze kupata matokeo.
Okay. Yeah.
Angalia nafasi ambazo anakosa Joshua Mutale. Tulikuwa tunazungumza kila siku, watu wanazungumza wanamnyoshia kidole Dube kwamba hawezi kuscore Andy Boyle, lakini Andy Boyle na Dube hawajapata nafasi za wazi kama ambazo Simba wanazipata.
Yes. Watu Yes.
Unamzungumzia mtu kama Jonathan Sowah anapata nafasi ambazo hata Andy Boyle hajawahi kuzipata.
Yeah.
Mzungumzie Mutale, mzungumzie Mpanzu, ni watu ambao wanapata clear chance.
Yeah.
Ni swala tu la kuwa na mtu ambaye ana utimamu na maamuzi ya kuweza kuscore. Hii mechi mpaka dakika 15 za kipindi cha kwanza Simba alikuwa anaongoza magoli mawili au matatu, ila kwa sababu umekosa wachezaji wenye ubunifu, wenye uwezo mkubwa, wenye quality kubwa, ndio maana wanapata matokeo yao.
Okay. Ndio.
It was a simple game kwa Simba leo hii. Stade Malien wamecheza katika kiwango kibovu, katika kiwango ambacho walikuwa wako very disorganized. Haikuwa ni timu ambayo unaielewa kwamba ina plani gani katika mechi ya leo, wanakuja na system gani, yaani ulikuwa huwezi kuelewa.
Yeah.
Kuna wakati unaona nyuma wako saba, wakati unaona mbele wako nane, nyuma cha mtu mmoja. Ni timu ambayo ilikuwa imeingia kucheza wakitegemea intensity na fitness, utimamu wao, kwa sababu ni vijana wanakimbia eneo kubwa, lakini maelewano kama timu hawakuwa nayo, hawakuwa na mpango thabiti zaidi tu ya kuweza kuamini kwamba wakipokonya mpira wanatakiwa waweze kukimbia kwenye flanks, wasubiriane wakafunga. Kwa binafsi nafikiri Simba amefungwa na timu mbovu kwa sababu na yeye ni mbovu mwenzake.
Duh. Bwana, Simba amefungwa na timu mbovu kwa sababu na yeye hakuwa vizuri, alikuwa mbovu, kwa hiyo amekutana na ndio maana Simba amefungwa. Si maneno yangu, ni maneno ya Chifu Zobane Kamazuu Mfela. Lawama zinakwenda kwa kocha kwa asilimia ngapi? Meneja Pantev.
Nilizungumza mimi, kazi yangu tu ninazungumza, baadaye mnakuja mnanilifaa katika namna ya tofauti. Nilizungumza siku ya kwanza kwamba Kila mmoja alipeleka shutuma na lawama kwa mwalimu.
Yes, yeah. Kwa meneja.
Kwa nini kocha ameanza kupanga, hajapanga washambuliaji? Mechi ya kwanza ile inakuwaje dhidi ya Petro, ameacha nje, ni mwalimu gani?
Ndio.
Wakaichukua hiyo ajenda kwa sababu ni watu ambao siku zote tunapenda kutafuta, tuna shift burden na kuweza kutafuta excuse.
Yeah.
Kwa hiyo kaona kitu pekee cha kufanya ni kumhamishia makosa nani? Kocha. Nikamwambia hivi, kwa mtu ambaye anauangalia mpira kitaalamu, mwalimu yuko sahihi kwa 100%.
Kocha. Yes.
Unaelewa?
Yes.
Simba bado hawajakuwa na stamina, hawajakuwa na ubora, hawajakuwa na uwezo wa kuweza kuhimili kucheza wakiwa na maeneo yote yametimia, kwa maana kwamba wawe na walinzi wakati pembeni, wawe na viungo wakabaji, washambuliaji na wawe na washambuliaji. Timu yao haina balance, timu yao haiko fit, timu yao inakosa uwiano wa namba katika maeneo yote. Kwa hiyo mwalimu ameshaliona na there is no way ukafanya ligi inaendelea, mwalimu akusajili timu, timu ndio umesajiliwa, ndio unayo hiyo, una Mligo ndio unamtegemea kubebe katika michuano hii, kama nilivyokuambia, una Mligo, una Nangu, una Yakubu, una hao wengine.
Okay.
Siwavunjie heshima, ni vijana wa Kitanzania ambao tunategemea wafanye vizuri, wapate experience na baadaye waje kutusaidia. Lakini ninachozungumzia kwamba level yao ni level ya kwenda kujifunza. Yaani sio wanakwenda kupewa mzigo mkubwa. Yaani anatakiwa waende pale Simba kwenda kusubiri. Itakiwa Mohamed Hussein anapochoka sasa, timu anatafuta matokeo, ndio unamuinua Mligo, ingia.
Mligo.
Unaona, unakuwa na beki kama labda kipindi kile Inonga au Joshua Onyango, umeona kwamba amefika tu pengine anapata injury dakika 80, unakwenda kufanya uwezekano kwenda kukaba, unamuinua Wilson Nangu, unampa dakika 5 10 akaonyeshe kitu.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo vijana ambao wanatakiwa kutengenezwa.
Yeah.
Sasa angalia, mwalimu akaona hii timu inakosa balance. Kwa hiyo ili tengeneze uwiano na katika timu tunaanza kutengeneza eneo la defense.
Ndio.
Alichokiamua akapanga viungo wengi kwenye timu, akaua mshambuliaji ili kwanza aweze kujihakikishia eneo la ulinzi, ili baadaye ndo aanze kushambulia, kwa sababu goli lina come after possession.
Ndio. Ndio.
Ukipossess mpira utafunga tu.
Yeah.
Yaani ukipossess mpira utafunga tu, na ukiona uwiano wa namba katika maeneo utafunga tu. Leo ukiangalia vijana wampata magoli mawili kwa sababu walikuwa wanafika, na ukiangalia magoli mawili waliofunga ni magoli ambayo hayakuwa planned, magoli ambayo yametokea by mistake, ila kwa sababu walikuwa zikitokea mistake wapo kwenye maeneo wamekutana mipira.
Ndio.
Goli la kwanza ilikuwa ni issue defense kuweza kuclear mpira, wamechelewa kuclear, ipo kwenye eneo akafunga. Goli la pili wamechelewa kuclear corner, hakuna mpango mzuri, amefunga. Kwa hiyo ukiwa katika maeneo sahihi na idadi ya namba, una uwezekano mkubwa wa kupata nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu aliliona hilo, ndio maana akaamua kupanga viungo, akatoa washambuliaji, kwa maana kwamba angepanga washambuliaji timu ingekosa balance. Leo hii Simba wameanza kipindi cha kwanza wakiwa na watu sita kiwanjani. Wao hawajaliona hilo. Timu ilikuwa na watu sita tu kiwanjani. Na kama Stade Malien angekuwa kwa makini mpaka half time alikuwa na goli 5.
Okay.
Tumeshuhudia hapa wote.
Yeah, kabisa.
Timu imeanza ikiwa na mpira ina watu wote 10.
Kabisa.
Ikiwa haina mpira na watu 6.
Yeah.
Kwa maana kwamba ukimwangalia mwalimu hawezi kukuofa timu ikiwa haina mpira, kwa sababu ni mtu wa mwisho. Na tunasema ni wale washambuliaji wa kariba ya zamani, sio wa kisasa, ambao wanatamani wakae pale mbele watumie nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo timu ikiwa iko out of the position hawezi kuadi kitu kwenye timu yako, unamtoa mtu kama ukimtoa Jincha Ziawa ni mzuri akiwa na mpira kwenye baadhi ya maeneo.
Yes.
Timu ikiwa na mpira hawezi hata kuanticipate, anatembea. Wa pili huo unamzungumzia Mpanzu, mtu ambaye timu ikiwa ina mpira huwezi kumuona akipush, unazungumzia Mutale. Kwa hiyo una watu wanne ambao hao wote tukiwa tuko out of the possession hawawezi kutusaidia. Kwa hiyo mzigo wote unakwenda kwa watu sita kwenye mechi ambayo una vijana wengi ambao wanaweza kukimbia katika maeneo mengi na kwa umbali mrefu, sababu ni vijana ambao wanaweza kukimbiza mpira hata kwa mita 30 kutokana na energy. Wengi wa miaka 18, 17 wapo.
Yeah.
Wanategemea nini? Ndio mpaka half time Simba ilikuwa iko open, ilikuwa iko much more vulnerable kuweza kushambuliwa na wakafanya makosa mengi ambayo kuweza kuadhibiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni mwalimu anataka aonyeshe kwamba mlichokuwa mnakihitaji sio kitu cha kitaalamu. Kwa hiyo hapa wakulaumiwa ni watu waliofanya usajili. Wamefanya usajili ambao hauendani na quality ya mashindano ambao walikuwa wanahitaji. Na leo nikwambia kwamba kama hawatakuwa makini watajikuta wana mechi 4 wakiwa wana point.
Yeah.
Nilizungumza kwa sababu baada ya hapa wanakwenda kucheza na Esperance, wanageuzana.
Unakutana na Esperance de Tunis.
Uliwaona na mechi ya Petro ilivyokuwa.
Yeah.
Obviously akienda Tunisia hana point, hiyo haina excuse. Anakwenda kula magoli mengine kule, zitakuwa ni mechi tatu. Akija hapa ajikaze, kwa sababu Esperance mpaka sasa kiangalia, maana yake ukimwangalia Petro ana goli 4, Esperance ana pointi 4 na Stade Malien wa pointi 4.
Benjamin Mkapa. Yeah. Yeah. Wanne.
Simba ana pointi. Kwa hiyo kuna vita watu wangapi? Watatu.
Watatu.
Ambaye anaonekana hapa ni kibonde ni Simba katika hawa, kwa sababu tayari Esperance ameshaangusha alama 2 nyumbani dhidi ya nani?
Okay.
Stade Malien.
Stade Malien.
Ameenda kuchukua 2 ugenini. Kwa hiyo timu pekee ambayo inaweza kumfanya afuzu na aweze kuwa comfortable Kwa sababu itamlazimu aweze kurudi Mali ambako hana uhakika. Lakini pia itamlazimu acheze nyumbani akiwa na Petro, mechi ambayo Petro anaga home au away wanafunguka, ni mechi ngumu. Kwa hiyo mtu pekee ambaye anatakiwa ampatie alama 8 ni Simba. Kwa maana ashinde nyumbani kwake, akija huku ashinde, ili anapokutana na Stade Malien au anapokutana na Petro tayari ana alama 8 kibindoni. Kwa hiyo kuna uwezekano Simba akajikuta na mechi 4 akiwa hana point.
Okay.
Ndipo aanze kufikiria kwenda wapi?
Kwenda Petro.
Kwenda Petro Angola, then amalizia hapa.
Yes.
Naweza kwamba kama hatakuwa makini atajikuta anapata pointi moja au hana pointi, atakwenda kuwa ni historia tofauti.
Yeah.
Sikuongea tu kwa maana nini, nimeangalia wanavyocheza. Kwa hiyo ni lazima wakubali kwamba timu yao haikuwa tayari kwa ajili ya mashindano ya msimu huu. Waliingia kwa mazoea, kwa maana kwamba sisi ni timu kubwa itapata matokeo, lakini hawako tayari. Naamini kwa kundi ambalo Simba wapo, hata angekuwa Singida, angekuwa nani Azam, wangepata point.
Yeah. Azam.
Ni kundi very weak. Ili kundi very weak la Simba, very weak. Ila kwa sababu wote wamekutana, anaangusha point.
Bwana we, Chifu Zobani Kamazu Mfela kuanzia leo, wakati tunachambua makundi, yeye alisema kundi la Yanga halioni kama kundi gumu, ila ni kundi lenye ushindani kwa Young Africans. Lakini kundi la Simba alisema kabisa Simba ni nafasi ngumu kweli kweli kutoboa ukitazama kundi lake, kwa sababu timu zote zipo kwenye level moja. Lakini mambo yalikuwa mengi, kama si matusi basi lawama zilishushwa kweli kweli. Na sasa lile bigi la Newcastle linasema kiko wapi? Tunayaona kwa vitendo, tunayaona hadharani mambo jinsi yalivyo kwa klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba. Shughuli ni nzito kweli kweli. Je, Simba atapata alama kwa nani ili asonge hatua ya robo fainali? Bado safari ni ndefu, lakini kwa namna ambavyo kundi la Simba lilivyo, Salamba, tunaiona nafasi ya Simba robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, ama bado shughuli ni nzito kwake na huenda tusimuone kabisa kule robo fainali?
Ukiangalia kwa maana ya namba kwenye hesabu za kujumlisha, yani kama utakuwa unakaa unapiga hesabu za vidole, nafasi ipo kwa sababu mpaka saizi maana yake ameluzi alama 6 katika alama 18.
Yes. Ndio. Okay. Yeah.
Bado kuna alama 12. Kama anashinda zote, obviously anakuwa anafuzu.
Ndio.
Yaani ashinde mechi zote nne zilizobakia.
Inawezekana.
Yaani amfunge Esperance home and away, amfunge Petro, amfunge Stade Malien, anafuzu bila shida yoyote. Lakini je, kwa uhalisia ukienda kwenye reality nafasi haipo. Kwa sababu mpaka tunapozungumza Esperance ambaye ndio yupo katika top 5 ya ubora ndio ana alama 2.
Yeah. Yes. Ndio.
Ndio ana alama 2. Wenzake tena wana alama ngapi? 4.
4-4.
Ambako sasa katika mechi inayokuja watakutana wale, watageuzana wale. Kati ya Petro na mwenzake.
Petro na Simba na Stade Malien, yes.
Petro na Stade Malien wanageuzana.
Yeah.
Kwa maana Petro anakwenda kwanza Mali, alafu tena kwa kumalizia. Kwa hiyo huwezi kujua. Kwa hiyo kama yeye atashindwa kukusanya alama 6 au 4 kwa Simba, anakuwa kwenye wakati mgumu.
Yes.
Kwa hiyo lazima amalizane na Simba ili wale kule wauane wenyewe. Kwa hiyo kimsingi, lakini pia hatuzungumzii tu kama labda Esperance au pengine uzungumzie pengine ni issue ya Stade Malien.
Yeah.
Tunachokizungumzia hapa ni kitu kimoja kikubwa sana, ni kwamba je, kinachoonyeshwa
Onyeshwa.
kina reflect huo ubora? Yaani ambacho wanakionyesha, sawa, klabu ya Simba kina reflect timu yao.
Yeah.
Ni timu ya vijana, ni timu ambayo yani hawachezi kikubwa, na hawachezi kikubwa kwa sababu wana wachezaji wadogo. Sio, unanielewa?
Okay. Na kupata uzuri.
Hawachezi kikubwa kwa sababu wachezaji wadogo. Leo iangalie Singida, amekutana na timu kubwa tunafahamu Stellenbosch, lakini unaiona timu ambayo inacheza katika plani ambayo ni timu ambayo iko matured.
Ndio, ndio.
Ni jina tu ambalo limekuwa liko tofauti. Kwa hiyo mimi kwa hiki ninachokiona bado, kwa sababu mimi naamini vijana katika kuwatengeneza, lakini sio kwenda kwa majukumu mazito. Ya leo tunakaa kabisa, tunakaa tunaanza kutegemea vijana kweli. Na nilikwambia mimi. Ukiangalia lile goli la kwanza, kipa anahusika. Goli la pili lile, kipa anacheza. Kipa ni wa kawaida, mnakuja mnampaka rangi, mnampa vitu, mnampa nguo nzuri, suti, mnampeleka mjini, mnashinikiza awe namba 1, na kesho mnaweza kusema ndo Tanzania 1.
Namba moja huyu.
Lakini mmefanya research gani? Lakini ukizungumza mtu watu hawakuelewi.
Yeah.
Kwa sababu watu washaamua kutengeneza ufalme wa mtu, kijana bado mdogo, unampa pressure kubwa. Kwa hiyo nafikiri si vibaya kutengeneza timu, lakini mnapotengeneza timu iakisi na malengo mlionayo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo mimi binafsi naona kwamba safari yao imekuwa ni ngumu na siwaoni wakiwa na wakati mzuri unless otherwise itokee miracle nyingine ambazo kwenye mpira siku zote zinakuwa zinatokea. Uhalisia haupo.
Bwana, uhalisia unawakataa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Dominic Salamba Chifu Zobane kama Zumfela amemaliza hivyo. Mimi jina langu naitwa Cisco. Hakika ni shughuli nzito kweli kweli, lakini tusubiri kuona kama Simba anapata matokeo kwenye michezo yote iliyosalia. Michezo minne hiyo, Simba kama atashinda atakuwa na alama 12 kibindoni, na hapo bila shida wala shaka yoyote anakwenda moja kwa moja tu ya robo fainali. Ni swala la muda tu, na muda pia utakuja kuwa kitu sahihi na majibu sahihi tutayapata. Lakini nikukumbushe pia, endelea pia kunufaika kutoka Helabet pamoja na Jamvika na Salamba, kwa sababu hawa wameamua kushirikiana kukuletea wewe maokoto ya kutosha. Unapokuwa na Helabet bwana, basi kila siku utapata mikeka ya bure kutokea pale Jamvika na Salamba. Lakini kama itoshi bwana, Helabet unapojiunga tu kwa mara ya kwanza ama kujisajili kuwa mwanafamilia, unapata bonus ya shilingi 300,000 za Kitanzania. Ili kufanikiwa kupata hiyo bonus, kwenye promo code yako utaandika neno Salamba kwa herufi kubwa. Hiyo ndiyo tiketi yako ya kupata bonus ya shilingi 300,000 za Kitanzania. Muda ni sasa, muda ni wakati huu. Fanya hivyo ili uweze pia kutengeneza maokoto yako mazuri kweli kweli. Hatimaye Simba anarejea Tanzania na anakwenda kumaliza mwaka kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika bila alama yeyote ile, yani 0-0. Dominic Salamba, kongole sana bro, lakini labda utuambie tu Jamvika na Salamba nini hasa ambacho tunakitarajia nyakati hizi, kwa sababu mechi ni nyingi na zote hizo ni kwa ajili ya sisi wanafamilia wa maokoto.
Tulishawaambia leo palikuwa pana odds tatu za Stade Malien, tuliwapa kwamba itapata matokeo, imeweza kutoa.
Yes. Ndio.
Palikuwa pana odds 1.70 over 1 mechi ya Singida imeweza kutoa goli 1-1.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ni matokeo ambayo tulikuwa tumesha watu waeleza, kwa sababu tunafanya critical analysis na kuweza kuangalia. Kwa cha kufanya ni kuendelea kutuamini na kuendelea kutufuatilia kupitia platform zetu zote. Na namna ya kujiunga ni very simple. Wewe hujachelewa, chukua simu yako, andika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, ndio unaweka namba ya kampuni 610 251 28, kisha unaweka kiasi kwa siku 1000, kwa wiki 5000 na kwa mwezi 15,000. Baada ya hapo unaweka namba ya simu, yani namba yako ya siri ya mtandao wote ambao unautumia ambao unapatikana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kisha unapiga okay, utapokea ujumbe kutoka Salamba TV na Selcom kwamba umejiunga na uko tayari.
Yeah.
Lakini kitu kingine pia nafikiri mashabiki wa Simba pia wanatakiwa kuendelea kumshukuru mwamuzi kwa kile ambacho alikifanya. Ni ushujaa wa hali ya juu, ameweza kuwasaidia kwa sababu ile ilikuwa ni advantage. Sasa tuambie ukweli, kipa akacheza fouls, lakini ikawa na advantage, mpira unakwenda mbele, anatokea mshambuliaji ambaye hakuwa offside, ametokea nyuma anafunga goli, mwamuzi anaamua kurudisha tukio la awali, wakati mpira tuna stimulate magoli.
Yeah. Liwe.
Kweli kuwa ni favor ya hali ya juu ambayo mwamuzi aliweza kuitoa, lakini mwisho wa siku bado Simba hawakuweza kuitumia vyema, kwa sababu ilikuwa ni hatua ambayo ya kwenda kutanishi mpira, kwa maana matokeo wangeweza baada ya pale kuweza kurudi kiwanjani na kupata sare kuweza kushinda, lakini kutokana na level yao na kiwango chao kilikuwa ni cha kawaida, wameshindwa kupata matokeo. Hadi wakati mwingine tunasema waila
Wailalika maasalam.
masalam.